Karibu mtazamaji wa kipindi cha MCL Magazetini. Leo ni Jumatatu ya Septemba 18 mwaka 2017. Tunakuletea magazeti matatu kama ilivyo ada: gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Kwa kwanza tuanze na Esther Mvungi atakujuza yaliyomo katika gazeti la Mwananchi.
Katika gazeti la Mwananchi leo tuna habari inayozungumzia familia ya Lissu imefunguka, imezungumza kuhusu mbunge huyo wa Singida Mashariki kushambuliwa na kujeruhiwa kwa risasi. Habari nyingine tunayo inazungumzia kuhusu bomoa bomoa ambayo tayari kuna baadhi ya nyumba mkoani Kilimanjaro zimewekwa alama ya X kwa maana ya kwamba tayari kwa ajili ya kubomolewa. Sasa wananchi ambao wanaathirika na hiyo bomoa bomoa wametoa ombi kwa Mheshimiwa Rais. Habari nyingine inazungumzia kuhusu moto kwenye nyumba ya mbunge wa Kigoma mjini. Na sasa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limetoa taarifa ya uchunguzi wa awali kwamba ni nini chanzo hasa cha moto huo. Ndani ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya Jumatatu kuna jarida maalum kwa habari za michezo. Kwa hiyo ukipata nakala yako utajua mengi yanayohusu swala zima la michezo kwa sababu kuna uchambuzi wa kina umefanyika.
Baada ya kupata yaliyomo katika gazeti la Mwananchi, sasa tugeukie gazeti la Thecitizen. Hapa tunaye Louis Colombia akituletea yaliyomo katika gazeti hilo.
Thecitizen kama ilivyo kawaida yake linakuja na habari motomoto, ambapo hii leo habari kubwa ni kuhusu maamuzi ambayo Bulyanhulu, wamiliki wa mgodi wa Bulyanhulu wameamua kuyachukua kukabiliana na zuio la serikali kusafirisha makinikia nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kufanya uchenjuaji, ambapo kampuni hiyo sasa inakwenda au imetangaza kupunguza wafanyakazi 2,000 na pia itaanza kutumia kemikali inayojulikana kwa jina la cyanide kwa ajili ya kazi zake ili kuweza kupunguza kiasi cha makinikia ambayo yatakuwa yanazalishwa, na wakati huo huo kutakuwa na athari ambayo watapata. Kwa hiyo wameona kwamba iko ni afadhali wapate kiasi kidogo cha madini, lakini wapunguze uzalishaji wa makinikia kutoka kwenye mgodi wao. Habari nyingine ambayo ni kubwa inaandikwa kwa undani kabisa na gazeti la Thecitizen leo ni kuhusu umri wa kuishi wa Mtanzania, ambapo ripoti inaonyesha umri huo umeongezeka kwa asilimia 7.3 na ukiambatana na changamoto kadha wa kadha ikiwemo tishio la maradhi ya mlipuko pamoja na ukimwi na HIV. Kwa undani zaidi kuhusu habari hii, namna ambavyo ripoti hii imekuja na taarifa hii kwa undani na uchambuzi uliofanywa na gazeti la Thecitizen leo, kamata nakala ya gazeti la Thecitizen. Pia kwenye habari nyingine, Thecitizen inakuja na maendeleo ya mchango kwa ajili ya kufanikisha safari ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kutoka Nairobi, Kenya hadi nchini Marekani kwa ajili ya matibabu zaidi, ambapo gazeti hili limeweza kutembelea tovuti maalum kwenye mtandao, akaunti maalum kwenye mitandao na kuona kiasi cha dola 9,968, karibu dola 10,000 hivi ndizo ambazo zimeweza kukusanywa hadi jana. Karibu dola 40,000 kati ya zile 50,000 ambazo zinatakiwa bado hazijaweza kukusanywa, na ni miongoni mwa taarifa ambayo inaandikwa sambamba na viongozi wa chama na serikali ambao wameweza kusafiri hadi Nairobi nchini Kenya kwenda kumjulia hali mbunge huyo wa Chadema. Taarifa kuhusu maendeleo yake na mambo mengine kadha kadha kuhusiana na matibabu yake yanaandikwa kwa undani na gazeti la Thecitizen leo.
Tuhitimishe yaliyomo gazetini kwa kuangalia gazeti la Mwanaspoti, ambapo hapa Joseph Damas anakuletea walichokiandaa.
Katika gazeti lako Mwanaspoti leo utapata habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa, lakini kubwa ni kocha wa Yanga George Lwandamina amemwangalia Ibrahim Ajibu, Obrey Chirwa na Donald Ngoma, kisha akasema haina jinsi. Ni vipi? Mwanaspoti itakueleza kwa undani. Emmanuel Okwi ameendelea kuleta balaa, Simba ikishinda bao 3 na kama kawaida yake akitupia bao 2 nyavuni. Mwanaspoti itakupa kila kilichotokea ndani ya dakika 90 pale kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Huko Ulaya, Arsenal na Chelsea ngoma imekuwa nzito, lakini Manchester United kikosi cha Jose Mourinho ndio kama mlivyosikia, na mengine mengi ndani ya Mwanaspoti utajua kila kilichoendelea. Pata nakala yako.
Asante mtazamaji wa kipindi cha MCL Digital. Usikose kupata nakala yako ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti hii leo. Pia kupata habari zaidi tembelea tovuti za magazeti haya. Usisahau kusubscribe channel yetu ya MCL Digital kupata taarifa za papo hapo pindi zinapotufikia. Asante na asubuhi njema.